Is this how you reward our work and our hard labor for this government? Why did we bring in Benny Hinn? And I was part of the organizing team. We brought him in because we felt that forgiveness. We remove the cloud of darkness and remove the curse that have been hovering around this country. Now, let me tell you something. My president and my deputy president, from today, this Margaret Wanjiru that was beaten, my clothes lifted up, but by young men who are police security agents. They touched my thighs, me, a woman of God. I want to make a very sweet promise to you. Believe you me, you will look for me. You went for Benny Hinn in America. For me, you will look for me, and I'm not moving and I'm not going anywhere. I will be here. You have started a fight that you cannot fight. This one is in the heavenlies. We have lived with this community parking all these years. We have never fought. You are using the MD railways. I pity his family. Because as I cried yesterday and today, even his family plus yours are not exempted. My tears will pay. We are hurting. We are bleeding. But behold, Isaiah 61 anointing stands. Jehovah God healeth the brokenhearted. We are disappointed with the Kenya Kwanza government. Extremely disappointed. I was one of the founding members of UDA. I campaigned 2 years straight when others came to just steal what I had worked for. Yet, I let go. I've loved you, my president. I've loved you, my deputy president. I've loved your family. When you call, I obey, I answer. I've never disrespected or disregarded you. I've always loved you, prayed for you, and blessed you. But behold, from this day, take it from this altar, tables are turning. Thank you. I'm done. To the men and women of God that came to stand with me, thank you very much. I want the church to learn if this can be done to Bishop Margaret Wanjiru. What are you guys waiting for? Who is next? Who is next? If this can be done to me, who is next? If right now I don't even have my phone, they are busy investigating it. Who is next? And let me make it clear. Mr. President and Deputy President, I have never worked with these things. If it was a car accident, I would not even complain. But to be beaten by security, your or our security agencies, and now I'm in clutches, I'll count the steps that I will walk, and somebody will pay for every single step. I think it's time that some people in this nation understand that there is God. Not God of hypocrisy, not God of jokes, but real God. And God has his servants in this nation, a people that he has his hands on them. If anything happens to me or my children, if we get hurt or any of our other properties get hurt, because right now your security agencies are constructing a wall. They are land grabbing right in front of our eyes. If my children get hurt or I get hurt, I will squarely put that blame on you. And if I die or they die, our blood is in your hands. For the peace of the people out there, again, these properties are ours, bought, paid, title deeds are there.
And we haven't grabbed any land from anyone. Our common parking is the one that has been grabbed. These properties by private investors go from Haile Selassie all the way down, and we have a common parking. And so that parking has been grabbed right in front of our eyes, which means we don't even know where. You can see trucks are coming. You can see they are bringing more trucks to come and dig. We don't even know where we are going to park our vehicles going forward. However, before we got vehicles, we were still children of God. I love you, good people. Thank you. We have our title deeds. We have nothing to worry about. Anybody messing around with us is messing around with God. Let God fight this battle for us. Again, to the ministers that have come, thank you. God bless you.
Onyesha ya kwamba wewe unatupenda, unapenda watu wa area hii, na si wewe peke yako, bali ni serikali yetu kuu ile inaongozwa na His Excellency William Samoei Ruto, pamoja na wageni wote ambao umeandamana na wao. Sisi twakukaribisha hapa katika jimbo letu la Nyahururu na katika area hii ya Laikipia. Tuko hapa kwa wakati huu kuomba Mungu aweze kubariki kazi yetu ya siku ya leo, kazi ya kuchangia mradi wetu, mradi wa St. Joseph House ambayo tunaijenga hapa katika parokia hii. Na pia kwa hivyo mimi nawakaribisha nyote Wakristo wenzangu ili tuweze kuomba Mungu atubariki na abariki kazi yetu. Siku hii ya leo twasherehekea Jumapili ya tatu ya Kwaresma, kwa sababu sisi kama Wakenya tuamini Mungu na tunaamini ya kwamba Mungu yupo, na yule Mungu tuamwamini na tuamini ya kwamba yeye ndiye anatuongoza katika maisha yetu. Yeye ndiye anaongoza wote ambao wangetaka kuenenda na njia nzuri katika maisha yao. Anaongoza viongozi wetu wa serikali na wa kanisa na wote ambao wanashikilia uongozi katika nchi hii yetu ya Kenya. Katika somo letu la kwanza tunakumbushwa ya kwamba Mungu alifanya mkataba na wana wa Israeli ili waweze kuwa waaminifu kwake na katika maisha yao. Walikuwa wametoka Misri wakaingia jangwani, kule hakukuwa hata maji hata chakula. Lakini wakati walifika kule Sinai, Mungu akaonelea ni vizuri afanye mkataba na watu wake ili waweze, wakifuata ule mkataba, waweze kuwa waaminifu kwake, na pia yeye, kwa sababu yeye ni mwaminifu, aweze kuwa mwaminifu kwao. Mungu anajionyesha kuwa yeye ni Mungu wa upendo, yeye ni Mungu anarehemu watu wake, Mungu ambaye ako na huruma na watu wake. Kwa hivyo ndivyo anaendelea kutuonyesha sisi zote katika nchi hii yetu ya Kenya. Ndio kuna kuwa na changamoto, lakini kila wakati Mungu anatuonyesha ya kwamba yeye anatupenda, yeye anatuhurumia, na hakuna shida ambazo zitatuweza katika maisha yetu. Kwa hivyo Mungu anatuambia ya kwamba tuwe na imani naye na tusiwe na miungu mingine. Siku nyingine niliambiwa na mtu mwingine ya kwamba alikutana na mtu na kulikuwa usiku, sijui hata yeye alikuwa anaenda wapi usiku, na alikuwa amebeba kuku nyeusi. Na akaulizwa na yule mtu, hii kuku na ni saa 9 unapeleka wapi? Akasema mimi naelekea nyumbani. Naye akaambiwa nyumbani kwako si kule unaenda, nyumbani kwako ni kule unatoka. Kwa hivyo wewe unaenda wapi? Lakini yule mtu alikuwa anaenda kwa hawa watu wanaitwa na wengine Karumajira. Majira ni wale watu wanataka kula mali ya wengine, wakisema wao wataweza kujua zile shida wako nazo. Ni wale watu ambao hawana imani, hawana imani kwa Mungu, na wanakuwa na mambo ambayo hailingani na mafundisho ya Injili, mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Lakini swali ni hili, tuamwamini Mungu au hatumwamini Mungu? Wamwamini Mungu au humwamini Mungu? Tunaambiwa ya kwamba sisi kwa niaba ya watu wa Israeli tuwe na imani kuu kwa Mungu katika maisha yetu. Tusiabudu sanamu hata wakati mmoja. Tusiabudu sanamu. Ukiabudu sanamu ni kuonyesha ya kwamba wewe unasema hakuna Mungu. Kuna mtu mwingine ameimba wimbo, anaongea juu ya kile tunafanya sasa hivi, lakini yeye anajiita mzee wa Kikuyu, lakini ameimba wimbo, hata niliusikia jana. Mimi nasikiliza nyimbo. Na huyo mtu ambaye aliimba akasema, we Mungu tuwakuomba uweze kutubariki. Wewe unakaa kule Kirinyaga, tunakuomba utubariki. Na msema na utuondolee hii ibada ya wageni ambaye ililetwa na mzungu. Tukajua ya kwamba huyo anakuwa na tashawishi ya mambo ya dini, hasa dini hizi za kutoka ng'ambo.